Afya yako na utunze figo lako. Kujikinga na maradhi ya figo tunaigawa katika sehemu mbili, ambayo kuna sehemu ya kwanza tunaita primary prevention, ni kujikinga kivizuizi vya msingi, na grupu ya pili tunaita secondary prevention, ambayo ni kujikinga kwa ambayo sio kujikinga kimsingi, tunaita sekondari. Mara nyingi wagonjwa wa maradhi ya figo huwa hawana dalili maalum au hawana dalili kabisa mpaka watakapokwenda hospitali ndio mara nyingi wanagundulika. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kwenda hospitali mara kwa mara kwa mgonjwa hasa ambaye tayari ameshapata yale maradhi yanaweza akapelekea kupata shida ya figo, kwa mfano maradhi ya presha au maradhi ya sukari.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, popote pale ulipo, ukiwa unaendelea kuangalia kituo chako bora kabisa Zanzibar Cable Television, kwa mara nyingine tena, siku nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu maridhawa kabisa, kipindi cha afya, Afya Kwanza, kipindi ambacho tunaangazia maradhi mbalimbali, kinga zake, matibabu yake, vipi tujikinge ili kuweza kuondokana na maradhi mbalimbali katika siku husika na mada husika. Na kwa siku ya leo basi, mtazamaji, tunazungumzia maradhi ya figo. Afya Kwanza leo tunazungumzia maradhi ya figo. Utakuwa nami Khadija Hassan mwanzo mpaka mwisho, na kwa siku ya leo kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja niko na daktari bingwa wa maradhi haya, maradhi ya figo, ni Dr. Mariam Hamad ambaye tutakwenda kujua mambo mengi mengi mengi. Una maoni yako, una mawazo yako, una chochote kile ambacho unataka kufahamu, basi utakuwa ukituma kwenye message ambazo nambari hapo baadaye utazipata, na baadaye katika siku nyingine unaweza kupatiwa majibu yako. Karibu sana Dr. Mariam Hamad.
Asante sana.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Habari za majukumu?
Nzuri, namshukuru Mungu.
Tunajua ni watu ambao yani ni special, Mwenyezi Mungu kawaumba special, kila mtu kaumba, lakini kuna watu wanakuwa special kwa maeneo fulani, na tunasema poleni sana kwa harakati mnazohangaika kuhakikisha viumbe tunabaki salama na maradhi.
Asante sana, asante sana.
Hongereni sana. Karibu sana Zanzibar Cable, Dr. Mariam, na kama ilivyo kawaida wewe ni dokta ambaye unashughulikia maradhi ya figo. Kwanza hebu tuambie figo ni nini? Figo ina umuhimu gani? Lakini figo lina kazi gani kwa binadamu? Tuanze na hapo. Karibu sana.
Haya, asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyonitambulisha kwamba mimi ni Dr. Mariam Hamad kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja, nashughulikia na kitengo cha wagonjwa walioathirika na matatizo ya figo.
Sawa sawa.
Sasa kwa kuanza, figo ni kiungo tu kama viungo vingine ambavyo tunavyo mwilini mwetu, lakini kiungo hiki kipo tunasema special kwa sababu tunaweza tukasema baada ya moyo labda ni figo au vinaenda sambamba, lakini vinatofautiana na viungo vingine kwa sababu viungo vyote vya mwilini ni kimoja kimoja, lakini kwa kiungo hichi cha figo kwa sababu kiko special ni viwili ambavyo vinapatikana nyuma ya kwenye sehemu ya tumbo ya mwili wa binadamu, lakini upande wa nyuma kama ubavuni, yani kama mgongoni, na inapatikana sehemu ni viungo viwili.
Ndio. Sawa sawa.
Kila binadamu ana figo mbili, kulia na kushoto.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kwa ufupi, figo ni kiungo kama viungo vingine, kama tunavyoona kwenye picha hapo kwamba ziko mbili, kulia na kushoto.
Kulia na kushoto.
Na figo ni kiungo ambacho kipo katika tunasema system au ni system kwa Kiswahili sijui, lakini ni system ambayo ya kuhusu mambo yana na mikojo. Kwa hiyo ni kiungo ambacho kinatengeneza mkojo, alafu kinafanya kazi nyingi tofauti na kutengeneza mkojo, lakini miongoni mwa kazi kubwa ni kutengeneza mkojo, na kama tunavyoona kwenye picha kuna mirija pale kulia na kushoto.
Okay.
Ukisha kutengenezwa unaingia kwenye mirija alafu unajikusanya kwenye kibofu cha mkojo, alafu tena ndo unachukua muda wake kwa kutoka nje ya mwili wa binadamu.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ndo kiungo ambacho kinaungana na mrija ule pamoja na kibofu cha mkojo.
Okay. Ndio.
Lakini figo ndo zile mbili ambazo zipo upande wa kulia na kushoto, ambao kiutaalamu tunasema zina shepu kama harage Ni kiungo special ambayo kina shape kama harage, na umeona kwamba ni kiungo ambacho kiko nyuma ya mgongo.
Na wa kushoto. Yes, tunaona pale kama harage. Ndio.
Kwa hiyo hata kama unaumwa na maumivu ya tatizo la figo unasikia kwa nyuma ya mgongo, sio kwa mbele mara nyingi, na kwa sababu kiungo chenyewe kiko nyuma, hakiko mbele kwenye tumboni, kipo nyuma.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo ki structure figo iko hivyo kwamba ni
Okay. Sasa figo lina ndo kazi gani, lakini pia umuhimu sasa kwa katika mwili wa mwanadamu?
Kama tumesema tu kazi moja ya figo kwamba ni kusafisha mkojo, yani ni kutengeneza mkojo kutokana na labda maji unaokunywa au vyakula tunavyotumia.
Mkojo. Ndio. Ndio.
Lakini miongoni mwa kazi nyingine za figo pia ni kusafisha, kutoa sumu sumu za mwilini ambazo zinapatikana kutokana labda na vyakula tunavyokula, kwa sababu vyakula tunakula lakini vinafanyiwa process au metabolism, mwisho inatoka sumu ambayo haitakiwi kukaa mwilini.
Okay.
Kwa hiyo figo kazi yake kubwa ni kutoa zile sumu zote. Au pia unaweza ikawa ni kutokana na labda kula dawa, zile dawa tunazotumia kutokana na maradhi tofauti tunaopata. Kwa hiyo sumu sumu zinazobaki ambazo hazitumiki, figo kazi yake ni kutoa mwilini. Kazi nyingine ya figo pia ni kutengeneza homoni maalum ambayo inafanya kazi ya kutengeneza damu mwilini.
Sawa sawa.
Sawa. Kwa hiyo kama utakuwa una shida ya figo, kwa hiyo miongoni mwa athari kubwa unazozipata pia ni ukosefu wa kutengenezwa damu ya kutosha. Kazi nyingine ya figo pia ni kutengeneza hormones nyingine ambazo zinatengeneza vitamin D, tunaziita vitamin D, ambayo vitamin D hii inatumika kusaidia kunyonya calcium, madini ya calcium mwilini. Kwa vile inasaidia kunyonya madini ya calcium mwilini, figo likipata hitilafu yoyote, utakuta ile calcium haiwezi kunyonywa vizuri.
Ndio.
Na unapata athari ya maradhi tofauti ambayo yanasababishwa na ukosefu wa calcium mwilini.
Ndio. Sawa sawa.
Ukiachana kazi zote hizo za figo, kazi nyingine ni kuweka sawa shindikilo la damu mwilini. Kwa hiyo kikawaida binadamu unaweza ikatokezea kutokana labda na vyakula tunavyokula au mwili tu unavyojitayarisha, inawezekana ikawa kuna shida ya labda pressure kupanda kidogo au kushuka kidogo. Kwa hiyo figo miongoni mwa kazi zake ni kuweka sawa hii pressure ambayo tunakuwa nayo mwilini mwetu.
Sawa sawa. Hizo ndo kazi za figo katika mwili wa mwanadamu. Pengine ulikuwa unajua moja tu, lakini kuna mengi zaidi kama haya ambapo Dr. Mariam ametuelezea. Ulikuwa ufahamu kama figo bwana inasafisha mkojo, lakini pia ulikuwa ufahamu kama figo inasaidia swala zima la sumu mwilini, kuondoa zile sumu, kuchuja zile sumu, lakini pia tumefahamu masuala ya homoni katika pia na shinikizo la damu, kuweka sawa shinikizo la damu, figo ni muhimu sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho tukikiangalia katika picha tunaona ni kitu kidogo tu, kiungo kidogo, lakini kina kazi kubwa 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 kuliko yote haya.
Kidogo.
Unafahamu kupitia Afya Kwanza ndani ya Zanzibar Cable Television. Mtazamaji, leo tunaangalia maradhi ya figo. Nimemuuliza hapa dokta, kwanza hebu tuambie figo ni nini, katueleza, lakini ina umuhimu gani na ina kazi gani? Ndio hivyo tumeambiwa. Tutaendelea kupata elimu katika kipindi hiki cha Afya Kwanza, na kama hivyo ambavyo tumepata kujua na umuhimu gani figo zina umuhimu gani, tena ni ziko mbili, kulia na kushoto kama tulivyoona, na umuhimu wake, lakini pia faida gani kwa mwanadamu. Dokta, vipi sasa tutalitunza figo ili kuepukana na haya yote? Maanake kuna swala zima la shinikizo la damu, kuna swala zima la homoni, kuna swala zima la sumu, lakini pia mkojo msafi. Tunalitunza vipi figo?
Sawa, asante sana. Figo ili ulitunze usipate maradhi ambayo yanaweza yakaathiri figo lako kuto kufanya kazi. Kwa hiyo inabidi kufuatilia zile labda tuseme masharti au ushauri wa madaktari kuhusiana na Zile kinga za kawaida za maradhi kuyapata.
Mm.
Kwa mfano, kwa sababu figo inasababishwa na matatizo ya figo au labda maradhi ya figo yanaweza yakanasababishwa na sababu tofauti nyingi tu, lakini miongoni mwa sababu ambazo au maradhi yanayosababisha figo kupata hitilafu ni tatizo la shinikizo la damu ambalo ni pressure tunaita, tatizo la kisukari, tuna tatizo la kupata hitilafu ya infection tunaita mashambulizi ya bakteria au virus au aina yote labda fungus katika njia ya mkojo ambayo inatokea mara kwa mara, pia inaweza ikapelekea figo kupata athari.
Mm. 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 Sawa sawa. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo kwa kufuatilia zile ushauri ni kwamba labda kabla hujawa na tatizo la figo, tunatakiwa tuwe ni wazuri wa kunywa maji kwa wingi kila siku.
Mm. Okay. Sawa sawa.
Maji ni kinga kubwa kwa maradhi tofauti na zaidi kwenye hili tatizo la figo, ukilinganisha kwamba tatizo la figo hujalipata. Kwa yule mtu ambaye bado hajaambiwa na tatizo la figo, maji kwa siku anatakiwa anywe lita 2.5 mpaka lita 3 na nusu mpaka lita 3 kwa siku, yani 24 hours, masaa 24.
Ndio. Lita 2.5 kwa siku.
Kwa hiyo ukinywa maji kwa wingi kama hayo yanaweza yakakuepusha kutokuwa na kuto kupata dehydration, yani ukosefu wa maji mwilini, ambayo hiyo dehydration au ukosefu wa maji mwilini ni miongoni mwa matatizo ambayo yanaweza yakapelekea figo kupata athari.
Oh. Kwa hiyo hapo kabla hujaendelea dokta, kwa vile tunavyokunywa maji kwa wingi sana na tunakwenda haja ndogo sana, vile napo ni moja kati ya kutunza figo.
Ni moja kati ya kutunza figo, kwa sababu ukinywa maji mingi figo litafanya kazi na litafanya kazi yake na utapata mkojo mwingi na sumu sumu zinatoka kwa wingi.
Okay.
Lakini kama hutokunywa maji ya kutosha, alafu pengine ndo unakula na we kuna sumu zimo mwilini zitakiwa zitoke.
Okay.
Tukijumlisha kwa yule mtu ambaye tayari ashakuwa pia labda ana matatizo mengine, sio hana afya nzuri, ndo anapata athari kubwa ya kupata tatizo la figo.
Mm. Mm.
Kwa kwetu sisi maradhi makubwa ambayo yanopelekea kupata athari ya figo kwa mpaka sasa hivi ni sukari, kisukari na tatizo la shinikizo la damu ambalo ni tunaliita kwa kitaalamu ni pressure, na ni la dunia nzima.
Mm. Okay. Pressure.
Haya maradhi mawili kwa dunia nzima ndio yanopelekea kupeleka tatizo la sugu la figo, kwa sababu nayo tatizo la figo yako ya aina mbili, kuna sugu na kuna ambayo yanatokezea ghafla.
Tatizo la figo. Okay. Sasa hili sugu ndio utufafanulie.
Sugu manake la muda mrefu. Sisi tunachukulia kama itakuwa una shida ya figo zaidi ya miezi 3 ndo tunaligroup katika tatizo sugu.
Okay, tatizo sugu.
Ikiwa una shida ya figo imepita zaidi ya miezi 3, tunakuweka katika grupu ya kwamba una tatizo la figo sugu. Kwa hiyo kama utakunywa maji mingi ya kutosha, utapunguza chumvi nyingi kula, unakula chumvi kiasi.
Okay. Chumvi nacho ni chanzo.
Chumvi nayo pia ni chanzo. Unatakiwa kufanya mazoezi mara kwa mara, na inatakiwa mazoezi yawe angalau kwa wiki mara 3, na hiyo siku moja katika wiki iwe angalau dakika 30.
Mm.
Sio lazima mazoezi ya kubeba vyuma au nini, tunaita jogging.
Mm. Ndio. Sawa sawa.
Unatembea tu taratibu taratibu, unatoka jasho kwa muda wa dakika 30 tu kwa wiki mara 3 ndio inavyotakiwa.
Yaani hasa umuhimu sana ni kutoka jasho.
Kwa hiyo ukijumuisha hivi vitu vyote vitatu, yani miongoni mwao maji kunywa zaidi ya lita 2.5 mpaka 3, kupunguza chumvi, kufanya mazoezi hayo kwa wiki angalau kwa wiki mara 3, kuto kutumia mafuta kwa wingi na vyakula vya mafuta kwa wingi, kupata muda mzuri wa kupumzika, na maanisha kulala.
Mm. Sawa sawa. Mm. Sawa sawa.
Haitakiwi, yani sio afya kwa hupati kulala chini ya masaa 8. Unatakiwa binadamu kulala chini ya zaidi ya, yani kwenye masaa 6 mpaka masaa 8, isiwe chini ya masaa 8 kwa siku.
Lale chini ya masaa mpaka 8. Okay. Okay.
Ulikufahamu, lakini utafahamu kupitia madaktari wetu, wataalamu wetu wa maradhi mbalimbali. Leo tunaangalia maradhi ya figo. Dr. Mariam Hamadi kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja, daktari bingwa maradhi haya, maradhi ya figo. Kuna vingi sana ambavyo tulikuwa tufahamu, hata mimi naweza nikawa shuhuda, vingi nilikuwa sifahamu. Unafahamu kwamba mazoezi ni njia mojawapo ya kutunza figo? Mazoezi ni njia mojawapo ya kutunza figo, kuondokana na haya maradhi. Lakini je, chumvi, ulaji wa chumvi nyingi ni sababu tosha ya kuweza kupata maradhi haya ya figo? Tupunguze chumvi kama tulivyoambiwa, lakini pia mafuta kwa wingi, kula vyakula vyenye mafuta. Jamani, mafuta tutumie kwa kiasi. Hii ni kwa ajili ya afya zetu pamoja na jamii zetu. Mtazamaji, Afya Kwanza ndio kipindi ambacho kiko hewani hivi sasa kupitia Zanzibar Cable Television, na leo tunaangalia maradhi ya figo. Tupate mapumziko mafupi, kisha tukirejea ni mengi zaidi.
Anza kliniki mapema kwa ajili ya afya yako na afya ya mtoto wako. Leo tungependa kuzungumzia kuhusu presha kwa mama wajawazito. Hili ni tatizo kubwa linalotuzunguka katika jamii yetu, hususan kwa kipindi hichi. Wamama wengi wanapoteza maisha yao na vile vile wanapoteza watoto wao kwa sababu ya presha katika ujauzito. Na hili linaweza kuepukika endapo mama atakuwa anahudhuria clinic kama inavyotakiwa, akianza clinic mapema na kufuatiliwa na kupimwa pressure na pia wakapimwa mkojo kwa kila kipindi ambacho anahudhuria clinic. Mara nyingi pressure inaweza kugundulikana pale inapoanza kuwa kubwa kuanzia 140 na 90 au zaidi, na mama anaweza kuwa na pressure zaidi ya hapo na akawa na dalili mbalimbali. Kwa mfano, anaweza kuwa anaumwa na kichwa sana, mwingine anaweza kuwa akawa haoni vizuri, mwingine anapata kuvimba miguu. Kawaida katika ujauzito anavimba miguu, lakini kwa wenye pressure miguu inavimba zaidi na anaweza akavimba uso au hata mwili mzima. Na wengine vile vile wanaweza wakapata maumivu makali katika upande wao wa tumbo wa kulia juu. Kwa hivyo mtu anapoona dalili kama hizi anatakiwa ahudhurie hospitali au kliniki iliyokuwa karibu naye kwa sababu ya kuepuka athari mbalimbali. Kama tunavyoelewa, presha katika ujauzito ina athari mbalimbali kwa mama mwenyewe na kwa mtoto. Tukianzia kwa mtoto, mtoto anaweza asikue vizuri. Vile vile tunaweza kupata mtoto anaweza kufariki kutokana na ile presha kubwa. Kwa mama, mama anaweza akapata tatizo mbalimbali. Kwa mfano, mama anaweza kuathirika figo lake, ini lake linaweza kuathirika. Anaweza vile vile akapata kiharusi kwa sababu ya presha kubwa, na vile vile inaweza kuathiri damu yake isiweze kuganda, na endapo akajifungua akaweza kutoka damu nyingi zaidi. Kwa hivyo ili kuepuka athari nyingi ambazo zinaweza kutokea kwa mama na wajawazito, tunawashauri wajawazito wote wahudhurie kliniki mapema, wahakikishe wanapima presha zao kila kipindi ambacho wanahudhuria kliniki, na vile vile wapimwe mkojo ambao mara nyingi tunaangalia protein kwenye huo mkojo ili kuweze kujua kama ana tatizo la presha.
Jue afya yako na utunze figo lako. Kujikinga na maradhi ya figo tunaigawa katika sehemu mbili, ambayo kuna sehemu ya kwanza tunaita primary prevention, ni kujikinga kivizuizi vya msingi, na grupu ya pili tunaita secondary prevention, ambayo ni kujikinga kwa ambayo sio kujikinga kimsingi, tunaita sekondari. Mara nyingi wagonjwa wa maradhi ya figo huwa hawana dalili maalum au hawana dalili kabisa mpaka watakapokwenda hospitali ndo mara nyingi wanagundulika. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kwenda hospitali mara kwa mara kwa mgonjwa hasa ambaye tayari ameshapata yale maradhi yanaweza akapelekea kupata shida ya figo, kwa mfano maradhi ya presha au maradhi ya sukari.
Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, baada ya mapumziko na pia tulipata kuangalia afya tips kama ulivyoona katika vipindi ambavyo vimepita, tunajaribu kukumbushiwa ili kuweza Kujiweka tayari, kujikinga, kujilinda na maradhi mbalimbali. Na sasa basi tumerejea na tuliondoka na baada, kabla ya mapumziko tuliondoka na vipi tutalitunza figo, na tumeambiwa kuna mambo mengi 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 sana ambayo tukiyafanya haya basi ama tukiyaacha haya ni kwamba tunatunza figo yetu na mwisho wa siku tunakuwa tunapambana na maradhi haya. Inawezekana pia, inawezekana. Si inawezekana jamani, eh? Dunia bila maradhi haya inawezekana, hasa tu PNDPP sisi wenyewe tutakapokuwa tunajitahidi kujilinda.
Naam, sawa sawa.
Sasa basi turudi katika hili swala la mkojo. Tumeona kuna sababu nyingi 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 sana ya mkojo wetu sisi viumbe kupelekea maradhi haya pale tu ambapo tutakuwa hatunywi maji vizuri. Kwanza hebu niambie, huu mkojo unatengenezwaje? Hebu huu mkojo ni nini hasa? Hebu tuambie dokta hapa.
Maelezo ya kueleza kwamba huu mkojo unatengenezwa vipi utakuwa huwezi kuelewa.
Mkojo ni nini?
Lakini mkojo ni tunasema ni end product. Ni product, sijui tunasema yani ni kitu cha mwisho kinachotoka ambacho ni uchafu, hautakiwi kukaa mwilini. Ni mkusanyiko wa maji ambayo sio ya kukaa mwilini, ya kutoka pamoja na sumusumu zote zinaunganishwa pamoja na ule mkojo ndo zinatoka kwa wakati ule.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukisema mkojo unamaanisha ni mkojo ni kitu kichafu ambacho hakitakiwi kukaa mwilini, ambayo ndo kinatengenezwa na mafigo yetu mawili. Baada ya kutengenezwa kinaingia katika mirija yetu miwili kama tunavyoona kwenye picha, huku na huku. Kwa hiyo mafigo yote mawili yanafanya kazi kwa wakati mmoja.
Okay.
Lile figo ndani yake kuna, tunasema kuna special structure ambayo ni nephron inaitwa. Hiyo ndo kazi yake kufanya kazi, ambayo ni ndogo ndogo sana.
Sawa sawa.
Kwa figo moja zimo zaidi ya milioni 1. Yaani figo moja lina nephron kama 1.2.
Okay.
Kwa hiyo kwa mawili itakuwa kuna 2 point something hapo 2.4. Ushaona hizo ni, fikiria kwamba hizo unit ni ndogo ndogo sana, zinafika milioni, zinatengeneza mkojo. Mkojo unaingia kwenye zile mirija, kwenye ile mirija kulia na kushoto, ambayo ni kitu cha kwamba hakitaki kukaa mwilini kama mnavyoona kwenye picha, inaingia kwenye mirija kulia na kushoto, alafu unajikusanya kwenye kibofu cha mkojo. Baada ya kujikusanya kwenye kibofu cha mkojo, unapitia katika njia yake ya kutokea nje kama ni uchafu.
Sawa sawa. Okay. Kwa hiyo mkojo ni uchafu ambao lazima utoke. Haya bwana, moja kati ya elimu, right?
Na ili ujue kwamba mkojo wako sio hauko sawa, labda kikawaida mkojo rangi yake ni manjano, ambayo ni manjano ya sio ya kukozea.
Yes. Safi sana.
Kwa hiyo ukijikuta una mkojo wako ni manjano sana wa kuelekea mpaka kwa labda mwekundu au tunaita chocolate brown. Kwa hiyo inawezekana ikawa una shida yoyote ya figo au ya njia nzima ya figo. Sio lazima iwe figo. Inaweza ikawa kwenye kibofu cha mkojo, inaweza ikawa kwenye mirija ile au figo lenyewe.
Kwa hiyo kawaida natakiwa niwe na mkojo wa aina gani? Naenda kujisaidia haja ndogo, niwe na haja ndogo ya aina gani ambapo nakuwa niko salama?
Kawaida mkojo pia unavotoka inategemeana na kiwango chako cha maji unachokunywa.
Right.
Kwa sababu kama ikiwa hunywi maji ya kutosha, kwa hiyo mkojo utakuwa tunasema unakuwa mzito, unakuwa uko concentrated. Kama utakuwa unakunywa maji ya kutosheleza, mkojo utatoka utakuwa diluted. Kwa hiyo unakuwa uko katika rangi yake ya kawaida ambayo ni manjano au ndio hiyo manjano manjano ya kawaida tu, sio ya kukozea.
Ndio. Okay. Haya, bado tuko katika kutunza figo na moja kati ya visababishi umetuambia pressure. Hebu tuambie kwanza pressure inatakiwa kuwa na kiwango gani ambayo sasa inakuwa ni nzuri, lakini kuna ile pressure ambayo mbaya imepelekea mpaka swala zima la maradhi ya figo. Hebu tufafanulie hapo dokta tafadhali.
Haya, asante sana. Na tatizo la presha mara nyingi linalopelekea tatizo la figo ni presha ya kupanda.
Pressure ya kupanda.
Kwa sababu iko presha pia ya kushuka.
Ya kushuka ndio.
Na presha inategemeana na kila binadamu na presha yake. Kwa hiyo kuanzia leo labda niseme kila mmoja ambaye anasikiliza kipindi hiki aanze kufanya utaratibu wa kwamba anaenda hospitali anapima presha na anaijua presha yake.
Ili na angalau apate reading za mara tatu, yani apime pressure mara tatu, ihifadhiwe sehemu, labda iandikwe kwenye buku. Alafu ili siku yoyote ambayo labda amepata hitilafu au ameumwa, tatizo la pressure likipanda, inajulikana kwamba hii sio pressure yake, ni pressure imepanda yani.
Okay. Oho.
Lakini labda tuseme kiutibabu au kisayansi, pressure inategemeana pia kama una tatizo la sukari au huna tatizo la sukari. Kwa mgonjwa ambaye ana pressure na pia ana tatizo la kisukari, anatakiwa pressure yake iwe si zaidi ya 135 ya juu na chini isiwe zaidi ya 80.
Okay. Chini 80. Okay.
Isiwe zaidi ya hapo. Kwa hiyo kwa mgonjwa ambaye ana sukari, kama atakuja ana presha ya 140 tu, sie tunamweka katika grupu la kwamba huyu presha yake iko juu.
Sawa sawa.
Kwa mgonjwa ambaye hana tatizo la sukari, presha kuanzia 138 mpaka 140 tunaiweka kwamba ndo presha ya kawaida. Zaidi ya hapo na chini mpaka 90.
Okay.
Zaidi ya hapo inakuwa presha imepanda.
Sawa sawa. Dr. Mariam, kwa hiyo tukizungumzia swala zima la figo, kuna vipimo vya figo hapo, unaona upime pressure yako, lakini kuna vipimo vya figo pia. Na naomba niulize tu hili, mimi nimekuwa nikijiuliza sana, haya maradhi ya figo yanapata watu wa umri wa miaka mingapi? Yaani kuna umri wa haya maradhi ama
Kwa ufupi, maradhi ya figo yanaweza kampata mtu yoyote, watoto wanapata, hata watoto, watu wazima wanapata, lakini kikubwa ni kwamba sababu gani iliyokupelekea kupata tatizo la figo.
Hata watoto? Okay. Tatizo la figo.
Hiyo ndo kubwa. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba kwa kwetu sisi kwa watu wazima tunaweka grupu za haya maradhi ambayo ya pressure na sukari ndo mingi sana yanasababisha tatizo la hitilafu ya figo au kufeli kwa figo.
Pressure, sukari, damu. Okay. Mambo mazuri. Dr. Mariam Hamadi huyu kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja ni daktari bingwa wa maradhi ya figo na ndio mada yetu ambayo leo tunazungumzia maradhi ya figo. Afya Kwanza ndio kipindi chako ambacho kiko hewani hivi sasa ambacho kimetayarishwa kwa uzuri kabisa ushirikiano wa Zanzibar Outreach Program ZOP, taasisi ambayo inajishughulisha na utoaji wa huduma za misaada kwa jamii, lakini pia Zanzibar Cable Television, hospitali ya Mnazi Mmoja pamoja na Medical Fact. Dr. Mariam, twende kwenye dalili. Dalili sasa za maradhi ya figo, ili mtu kugundulika ana maradhi ya figo, dalili zake ni zipi?
Haya. Asante sana ndugu mtangazaji. Dalili kama tulivyosema, kuna wakati nilisema kwamba haya matatizo ya figo kuna ambayo ni ya sugu na kuna ambayo yanakuja ghafla.
Ndio.
Kwa kama ukisema hayo ya ghafla ambayo tunaita ni acute, mara nyingi hayana dalili. Unaona tu labda kutokana na kipimo, baada ya kufanywa kipimo, kwa sababu mara nyingi wale wanapata baada ya kupoteza damu nyingi au kupoteza maji kwa wingi kama hivyo, kuna sababu zao, miongoni mwa sababu ndo hizo. Lakini kwa upande wa hili grupu la sugu ambayo tunaita ni chronic, wao ndo mara nyingi huwa dalili zao sio za kuonekana wala sio za mgonjwa kujigundua kiurahisi. Mara nyingi inakuwa ni tatizo la muda mrefu. Kwa hiyo labda mtu ameenda hospitali kwa sababu ana shida nyingine kama wagonjwa wa presha au wa sukari, kwa vile miongoni mwa vipimo ambao wanaofanyiwa na hicho cha kupima figo kimo, kwa hiyo ndo anagundulika kwa wakati ule.
Ndio.
Lakini inategemea pia na sababu iliyokupelekea wewe kupata kufeli kwa figo au kupata tatizo la figo. Yapo mara sababu nyingine zinazopelekea kupata shida ya figo ukapata dalili na ukaziona kabla ya kwenda hospitali. Miongoni mwa dalili ni kuvimba miguu yote miwili,
Kuvimba miguu, sawa sawa.
kuchoka mara kwa mara, yani kuishiwa, unajihisi unachoka choka, huwezi ukitembea muda mrefu, muda mfupi tu unajihisi umechoka.
Umechoka, ndio.
Na kutokupata, yani kutokulala vizuri, unapata tatizo la kulala yani.
Shida ya usingizi, ndio.
Shida ya usingizi, naam. Tatizo dalili hizo.
Dalili hizo.
Na kuna shida nyingine pia unaweza kuipata ya kutokupata mkojo wa kutosha. Yaani unajihisi kabisa kwamba mbona mimi Na kunywa maji, lakini mkojo unapata mkojo kidogo, labda siku nzima unaenda msalani mara mbili, au kama hata ukienda haja ndogo unaona mkojo unaotoka ni kidogo sana, lakini unajiona maji unakunywa mengi tu.
Lakini maji unakunywa mengi tu, ila kwenda haja.
Hiyo ni miongoni mwa dalili. Pia kupoteza hali ya kusahau sahau, unajiona unasahau sahau au yani kama una hasira hasira, unasahau sahau vitu kama hivyo. Na pia tumesema kupungukiwa kwa mkojo, kuchoka sana, kuvimba miguu, kukosa usingizi na hata kupumua kwa shida.
Kuvimba miguu, kukosa usingizi. Sawa sawa.
Kwa sababu kama tulivyosema, miongoni mwa kazi za figo ni kupunguza sumu sumu zilizokuwa mwilini au kutoa pamoja na maji ya mwilini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama figo litakuwa limepata hitilafu, haliwezi kufanya kazi yake, miongoni mwa kazi yake hiyo ya kutoa maji, kwa maana ya kwamba maji yatajikusanya mwilini.
Okay.
Kwa hiyo miongoni mwa sehemu ambayo kwenye mwili maji yanajikusanya ni mapafu. Kwa hiyo maji yakienda yakijikusanya kwenye mapafu, utapata ile dalili ya kupumua kwa shida.
Okay. Kwa shida.
Huwezi kulala chini moja kwa moja, aidha upate mito au ukae kitako kabisa.
Ndio, safi sana. Maana nitaka niulize hapo.
Kwa hiyo utamsikia mgonjwa analalamika hawezi kulala.
Tumeelewa hapo kwenye kupumua kwa shida, kwa sababu hata mimi kabla hatujaambiwa ningeuliza kwa nini kupumua kunaingilianaje na figo, lakini kitaalamu zaidi tumeelezewa hapo dalili: kuvimba miguu, lakini kuchoka mwili, kuna kukosa usingizi. Wale ambao tunakuwa tuna shida sana usingizi, basi unaweza ikawa moja ya dalili hizo. Wakati wa kwako sasa kwenda kufuatilia masuala ya vipimo, lakini pia shida mkojo. Dokta, nina rafiki yangu bwana, yeye huwa anajisifu. Kwa mfano mimi anaweza kanaona mimi naendaenda sana haja, wewe bwana, wewe utakuwa wewe mgonjwa wewe. Kwa hiyo kwa siku unakuta naenda mara moja au mara mbili. Mimi naambia basi na mimi nakutamani, natamani niwe kama wewe, natamani niwe kama wewe nisiendeende sana toilet. Kwa hiyo huyu anaweza akawa katika hatari hii, na pia awa asiwe nazo, lakini anapaswa kuangalia afya yake.
Ah, no, inategemea pia na kiwango cha maji anachokunywa kama tulivyozungumza mwanzo.
Okay.
Kama hunywi maji, manake figo hata likifanya kazi haliwezi maji yatapata wapi wakati ndo anatengeneza mkojo, maji ndo yanayopatikana mkojo.
Hawezi kupata nini?
Umenielewa sijui?
Sawa sawa, nitakuwa balozi mzuri. Lakini kupumua kwa shida nao ni moja kati ya dalili za maradhi ya figo. Mtazamaji, kitaalamu zaidi hapa tunaelezewa. Ulikuwa unafahamu vichache, lakini sasa kupitia wataalamu wetu ni vingi sana unafahamu. Tumesikia unywaji wa maji, unywaji mwingi wa maji ni sababu tosha kabisa ya kuepukana ama kupambana na maradhi ya figo. Tunywe maji ndugu zangu, si wazuri Omari kunywa maji, Kado pia kunywa maji, Dr. Naufal pia tunatakiwa tunywe maji, timu nzima hii ya afya kwanza. Na Hator pia tunatakiwa tunywe maji kwa wingi zaidi, lakini mazoezi tunatakiwa tufanye kwa wingi, angalau dakika 30 tu utoke jasho katika mwili wako, lakini pia ulaji wa chumvi nyingi. Jamani, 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 hii ni kwa ajili ya afya yako na jamii yako kwa ujumla. Nadhani utakuwa balozi mzuri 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 sana. Ni Dr. Mariam Hamadi huyu, yuko na mimi Khadija Hassan kupitia Zanzibar Cable Television. Afya Kwanza ndio kipindi chetu ambacho tunakuwa tuko nacho, na leo tunaangalia maradhi ya figo. Sasa basi, hebu tuangalie jinsi ya kujikinga na maradhi haya, ama twende kwenye matibabu kisha tutakuja jinsi ya kujikinga.
Mm.
Tunaanzia wapi hapo? Jinsi ya kujikinga. Jinsi ya kujikinga.
Na jinsi ya kujikinga ili usipate matatizo ya au maradhi ya figo, inabidi ufate zile ushauri wa madaktari kwamba ufanye mazoezi, usile chumvi kwa wingi, mafuta usitumie kwa wingi, usitumie nyama nyekundu, tunaita red meats, mishkaki, sijui nyama nyama, yani kula kwa wingi.
Nyama nyekundu. Sawa sawa. Hey.
Sio kwamba haitakiwi, kwa sababu usiache kula kabisa, kwa sababu zinahitajika, ina protini ambayo ni muhimu kwa kujenga mwili, lakini ule kwa kiwango, unafanya limit kula nyama kabla hujaambiwa una tatizo la figo, na hata ukiwa na tatizo la figo ndo haitakiwi, yani sio nzuri kabisa kutumia.
Okay. So uache kula kabisa. Ule kwa kipimo. Okay. Kwa hiyo ambapo atakutwa ana matatizo haya anazuiwa sasa kutumia nyama hiyo, nyama nyekundu.
Ukisha kuanza, kwa sababu inabidi ukishakupata tatizo la figo, labda tutakuja kuongelea baadaye, Kuna vyakula maalum inabidi hivi asitumie, hivi atumie, ndio inavyokuwa.
Okay, sawa sawa. Na tutakuja kuzungumza sasa. Haya, twende zetu kwenye jinsi ya kujikinga, bado tuko hapo.
Kwa hiyo kwa kujikinga, tupo hapo. Kwa hiyo jinsi ya kujikinga inategemea. Kwa mfano, unajikinga tayari umeshapata tatizo la figo, ushaambiwa, kwa sababu tumeambiwa kuna kujikinga kimsingi tunagawa sehemu mbili katika kujikinga na maradhi yoyote, sio lazima ya figo.
Sio lazima ya figo, ndio.
Ni kujikinga kimsingi na kuna kujikinga kwa sekondari. Tunasema secondary prevention na primary prevention. Primary prevention maanake ile tatizo la figo bado hujalipata. Kwa hiyo unajikinga ili usipate yale maradhi ambayo yanapelekea kupata matatizo ya figo. Kwa mfano ndo kama hayo tulioelezea mwanzo.
Naam.
Zote zile kufanya mazoezi, kuto kutumia chumvi kwa wingi.
Ndio.
Umeona? Kulala kwa muda mzuri, kupima afya yako mara kwa mara, vyote hivyo, kupunguza uzito, vyote hivyo vinapelekea usipate maradhi labda ya presha, usipate sukari.
Ndio. Na hii kupunguza uzito ni kwamba mazoezi bado, sasa ndio tunaingia kwenye mazoezi.
Kwa hiyo mazoezi, ukifanya mazoezi, ukila vyakula ambavyo vinakuwa havitakiwi kula, kwa mfano ukiwa hufanyi mazoezi unakula tu mafuta kwa wingi, taratibu mwili utazidi kuwa utaongezeka kilo.
Okay.
Kwa hiyo kama utafanya vitu hivyo inabidi matatizo ya presha au kisukari au maradhi mengine inakuwa sio rahisi kuyapata. Hapo unakuwa umejikinga kimsingi. Lakini unajikinga kwenye kisekondari, manake umeshaambiwa kwamba tatizo la figo unalo. Sasa unajikinga ili usiendelee kupata ile athari, kwa sababu kwenye figo pia kuna steji zake, kwamba kuna steji, tuna steji kwenye hiyo na matatizo ya figo ya sugu, kuna steji 5 mpaka kufikia hatua ya kwamba figo limefeli kabisa. Kwa hiyo kama utakuwa upo katika steji ya kwanza au ya pili au ya tatu, unao uwezo wa kufanya hizo jinsi ya kujikinga usifike katika steji ya 4. Umeona? Miongoni mwa mambo ambayo ya kufanya ili usifike kwenye steji ya 4 ndio tunatumia, labda una tatizo la sukari, inabidi ni kuicontrol, kuiweka sawa sukari yako kama unavyoshauriwa na daktari kwamba sukari yako ifike kiwango hichi isizidi. Inabidi kama unatumia dawa, unatumia dawa kama unavyoelekezwa na daktari au washauri wa hospitalini. Kama una tatizo la pressure, ina maana utumie dawa zako ulizopewa ili pressure yako ikae katika kiwango sahihi inachotakiwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unajikinga pale ili usipate shida zaidi ya kuelekea kwenye kufeli kwenye figo, pamoja na kujikinga kutumia vyakula maalum ambavyo haviwezi kupelekea kupata athari zaidi kwenye figo lako.
Okay. Safi kabisa. Ulaji wa nyama jamani, unatakiwa usikilize na ufuatilie kwa uzuri. Hujakatazwa kula nyama, unatakiwa ule kwa kiwango maalum. Hii ni kwa ajili ya afya yako na si kwa ajili ya afya ya madaktari ama kwa ajili ya afya ya wataalamu. Hapana, kwa ajili ya afya yako mtazamaji, unatakiwa ule kwa kiwango, tena sio kwa sana kama tunavyopenda watu kula nyama, nyama nyekundu, red meat. Jamani, ni hatari kwa afya yako, kwa ile ulaji ulio mkubwa mkubwa zaidi. Twende kwenye matibabu dokta, lakini pia baadaye sasa tutakwenda kumalizia vyakula. Ni vipi vyakula vya aina gani tutakwenda hivyo. Twende kwenye matibabu sasa. Ni matibabu gani ambayo anakuwa anapatiwa mgonjwa wa maradhi hayo?
Okay, asante sana. Matibabu ambayo anapatiwa mgonjwa ambaye ana tatizo la figo pia inategemea na ile stage ambayo anayo mgonjwa.
Okay.
Kwa mfano kama tulivyosema kuna stage 5 kwa hawa ambao wana tatizo la figo sugu. Kwa hiyo kama akifika stage ya 4 kuendea ya 5 au ya 4 mpaka ya 5, manake ameshafikia hatua ya kwamba figo limeshafeli. Matibabu yake makubwa ni kufanya kupandikiza figo. Maana ya kwamba ni kuwekewa figo jingine ambalo ni zima ili iliendelee kufanya kazi zile za figo mwilini mwako.
Sawa sawa.
Ni kupandikizwa figo. Lakini kabla hujafikia kwenye hatua ya kupandikizwa figo, kuna matibabu unayapata hapa katikati ambayo ni kusafisha damu kwa kutumia mashine tunaita kiutaalamu ni hemodialysis.
Unasafisha damu. Kwa hiyo ile mashine inakuwa inafanya kazi kama figo lako.
Naam.
Kama tunavyoona kwenye picha na video, mgonjwa amekaa na kuna mashine pembeni.
Huyu ni mwenye maradhi sasa ya figo.
Tayari ameshakuwa na tatizo la figo na ameshagundulika, na matibabu yake ni kupandikizwa figo. Lakini kabla hajapandikizwa figo, hapa kufikia hatua ya kupandikizwa figo inabidi figo lake liwe kama, yani mashine iwe ni kama figo lake inafanya kazi ya kutoa sumu. Kwa hiyo damu yake inachukuliwa, inapita kwenye mashine, inasafishwa, alafu inarudishwa kwenye mwili wake.
Oho.
Kwa kipindi cha matibabu hayo inakuwa kwa kipindi cha wiki, kwa yani kwa wiki anafanya mara tatu, angalau mara tatu kwa wiki.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kuendelea mpaka atakapopata kupandikizwa figo.
Dr. Mariam, kuna kupona kwa wagonjwa kama hawa, kuna kupona na kurejea katika hali yake ya kawaida kabisa?
Kwa ambaye amepandikizwa figo, manake anarudia katika hali yake ya kawaida na humjui kabisa kama ni mgonjwa ambaye alikuwa na tatizo la figo.
Okay.
Lakini kwa ambaye hajapandikizwa figo, manake ataendelea na ile matibabu ya kusafisha tu maishani mwake yote. Kwa wale ambao walikuwa na shida ya kupata tatizo la figo la sugu. Lakini ukipata tatizo la figo la ghafla, unaweza ukafanya matibabu ya kusafisha damu kwa kipindi tu cha muda mfupi, alafu unakuwa vizuri tu, unarudi katika hali yako ya kawaida.
Kupona inawezekana, lakini pia tunaweza tukapambana na maradhi ya figo. Nitarudi tena na maswali mengine. Tupate mapumziko mafupi. Kuna kitu ambacho tunataka kukifahamu na wewe unataka kufahamu, tutafahamu kupitia kwa wataalamu wetu. Dr. Mariam Hamadi kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja, daktari bingwa wa maradhi ya figo. Kipindi ni Afya Kwanza.
Ndio maana tunaomba
Hassan Mohamed Juma.
Tueleze labda dalili gani ambazo ulizosikia.
Kwa kusema kweli, nilijisikia dalili ya kuwa napokaa ndio hapo hapo, na nikaanza kuvimba miguu.
Labda unapojisikia hivyo, labda tueleze ulikimbilia wapi, ilianza vipi?
Nilikimbilia hospitali ya Rahma kwanza, ndio nikaanza kupata vipimo. Naitwa Hassan Mohamed Juma. Kuanza kupata ugonjwa huu wa figo, nilianza kuona machofu na nikaanza kuvimba miguu, mikono na tumbo. Ndipo nilipoanza kukimbilia hospitali, nikapata ushauri wa daktari, na hospitali ya kwanza nilianza kwenda ni Arrahma, ndio nikaambiwa nina ugonjwa wa figo.
Je, matibabu hayo unaopatiwa na madaktari yana manufaa?
Ndiyo, na manufaa kwa sababu afya yangu ilikuwa mbaya saizi, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu afya yangu ni mzuri.
Unaambia nini sasa madaktari hawa wanaokutibu?
Naambia waongeze juhudi kututibu, Mwenyezi Mungu ataleta rehma zake.
Wito wako sasa kwa wagonjwa wengine ambao walokaa nyumbani halokuwa hawajui matatizo?
Wito wangu, wagonjwa tunakuja hospitali wanatakikana kwanza tufuate miko, na waloko nyumbani wakijisikia afya zao sio mzuri, wanatakikana waje hospitali wacheki afya zao, kwa sababu madokta wapo kwa ajili yetu tu, kwa ajili yetu sisi.
Asante.
Asante sana.
Jina langu naitwa Abdulaziz Osman Mohamed. Nimeanza kuumwa ugonjwa huu kwa kutokana na sukari. Nilikuwa na sukari, baadaye sukari wakaniangalia, kila wakinipa dawa, wakaniambia nikafanye vipimo. Nimeenda kufanya vipimo, ndio nimegundulikana kwamba na figo imeathirika. Alafu na nilikuwa naumwa na macho, nimeenda India kutengeneza macho, lakini ameshindwa kutengenezwa macho. Ikabidi ndo nikaambiwa na figo langu yote mawili mabovu. Kwa hiyo nijitibu figo kwanza, alafu ndo nitatibu macho. Kwa
Unaambia nini sasa madaktari ambao wanaokutibu?
Madaktari tunashukuru kwa kazi wanayotufanyia, alhamdulillah, si haba, na tunawaomba wawe na moyo huu huu na wazidishiwe sasa kwa lolote wanalolitaka.
Kama tulivyoona baadhi ya wagonjwa, kuna kijana yule pale ambaye ameelezea alienda kufuatilia akaambiwa una tatizo la figo, lakini pia mzee yule pale naye kaelezea. Na moja kati ya sababu ambazo Dr. Mariam alituambia hapa, yule mzee kashasema sukari, kwanza alikuwa na sukari, lakini yule kaka naye ndo hivyo alikuwa anaona miguu kama walivyotuambia dalili, miguu imevimba, mikono nini, akaenda kuangalia.
Mm. Mm.
Na hata mimi imenifungua kitu Dr. Mariam, ndio maana nilikuuliza umri gani, kwa sababu hata mimi nilikuwa sifahamu. Mwanzo akili yangu nilikuwa nawaza ni watu wazima, kwa sababu nimekutana na watu wengi wakubwa, sijawahi kusikia mtoto, sijawahi kusikia nini, kwa mimi kama Hadija.
Mm. Mm.
Lakini sasa kupitia yule mgonjwa nimegundua kumbe hata vijana ambao ndo tunasema taifa la leo, vijana ambao tunatakiwa tuwe na nguvu za kusaidia wazee wakati wote maradhi haya yanaweza yakatupata, ndo kama hivyo.
Mm.
Lakini kikubwa hapa tumeona ni vijana tunatakiwa kuangalia afya. Kabla hatujakwenda kwenye Dr. Mariam, mimi naomba niulize, kuna kesi ngapi ambazo mnakuwa mnazipata za maradhi haya ya figo tukiangalia Zanzibar yetu hii?
Kwa kweli kwa sasa hivi kesi ni nyingi. Kwa hiyo mi naweza labda naweza kushauri kwa kila ambaye atakayekiona kipindi hiki au yeye mwenyewe au achukue nafasi kuelimisha watu wengine kwamba maradhi yapo na yanasababishwa na mambo tofauti.
Kwamba maradhi yapo,
Kwa hiyo ni kujikinga kwa kufata masharti yale tunaoambiwa na madaktari wetu au na watu wetu wa afya, pamoja na
kwa kufuatilia vipimo,
kufanya vipimo. Hata kama hujaambiwa una tatizo la figo au tatizo lolote la kiafya, tuwe na yani tuwe na tujenge tabia ya kwamba angalau kila mwaka huwe una taratibu ya kwenda kufanya check up.
Tuseme tabia za kunini nini, Sawa sawa.
Check up sio lazima nini, kucheki tu damu, unacheki mkojo na vitu kama hivyo. Basi kujiangalia angalau kwa kila mwaka au hata miaka miwili kwa ambaye hana shida yoyote ya tatizo la figo au tatizo lolote la kiafya.
Na hii ni kwa sababu labda pengine dalili za maradhi ya figo zinaweza zikawa zijitokezi kwa wiki, sijui kwa nini unakaa nayo.
Ndo kama vile nilivyokuambia, unaweza ukakaa huna dalili yoyote mpaka labda baada ya kuumwa, umeumwa malaria, umepelekwa hospitali, kwenye vipimo unaonekana una tatizo, au umeumwa na homa ya kawaida, umeumwa na typhoid, umeumwa na vitu chochote tu, hata kuharisha, unaweza ukafanyiwa vipimo ukaonekana. Wakati pengine ungefanya mapema, ingejulikana mapema na ukaweza kupata matibabu halisi.
Na tuseme katika jamii yetu Dr. Mariam, kuna hii kitu tunajisemea kabisa, kuna hii nimesikia na nini, najitibia nyumbani, labda nimekunywa kadawa kama maumivu, nimekunywa nini. Kwa hiyo unakuta labda kuna mtu anachelewa lile tatizo kiasi kwamba hata akija kwa wataalamu inakuwa tatizo.
Sawa sawa.
Na hivi vitu vipo, changamoto hii mnakutana nayo.
Vipo. Kwa hiyo pia katika mambo ya kushauri, labda sijafika kuambiwa kushauri, lakini naweza nikasema kabisa kushauri ni kwamba tusiwe na taratibu au tabia za kutumia dawa za maumivu wenyewe bila kupata ushauri wa madaktari.
Twende kabisa kwenye ushauri. Bila shaka tunasikia kwa uzuri mtazamaji.
Kwa kila ambaye anasikiliza kipindi au anaangalia, ni tabia ambayo sio nzuri ya kwamba labda umeumwa na kichwa tu umekula dawa, umeumwa na tumbo tu umekula dawa. Nenda hospitali, onana na daktari akupe ushauri, pengine hutakiwi kutumia dawa. Na ukitumia dawa mara kwa mara, hususan zile dawa tunaziita kama diclofenac, ibuprofen, zile ndo dawa mbaya ambazo zinapelekea sana matatizo ya figo.
Diclofenac na Brufen.
Jamii ya diclofenac kwa ufupi zote, kitaalamu tunaziita non-steroidal anti-inflammatory drugs.
Jamii. Sawa sawa.
Sio nzuri kwa afya ya figo. Kwa hiyo tusiwe na tabia ya kuzitumia mara kwa mara bila ushauri wa daktari.
Sawa sawa.
Pamoja na pia kutumia dawa za mitishamba.
Hey, hapo kwenye miti shamba.
Kuna tabia pia ya mtu kwamba anaumwa pengine miaka mitatu. Miaka mitatu yote yuko nyumbani anatumia tu dawa za mitishamba bila kiwango maalum.
Yuko nyumbani. Sawa sawa.
Tunaamini kwamba mitishamba, dawa nyingi za mitishamba zinasaidia, lakini pia kuna kiwango chake. Kwa mfano ukinywa kama kikombe cha kahawa tu au umekunywa mara moja basi, lakini kuna mtu anaweza akatumia dawa hizi kwa zaidi ya mwaka, zaidi ya miaka miwili, wapo. Kwa hiyo
Na sasa yeye Anakuwa amegundua labda ana tatizo alafu mara anatumia miti shamba au ni huko huko tu anaumwa anaamua kutumia.
Wengine tayari wameshagundua na ameshaambiwa pengine ana tatizo kabisa la figo, anaendelea kwenda kutumia hizo dawa kwa kuamini kwamba zitaponesha.
Zinaponesha.
Na mwingine hajajua tatizo la figo, lakini pengine ana pressure au ana matatizo mengine yoyote ya kawaida, anatumia dawa hizo kwa muda mrefu sana, ambazo mwisho zinapelekea hatua ya kufelisha figo.
Na figo ikifeli, Dr. Mariam, hapo inakuwaje? Unapoambiwa sasa yani figo imefeli.
Ukiambiwa figo imefeli, manake ndio imefeli na inahitaji matibabu, na tibabu yake kubwa ni kupandikiza figo jengine. Kwa sababu kama limefeli, manake zile umuhimu wa kazi zake zote zake hazitoweza kufanyika. Kwa hiyo utajikuta kama kutoka uchafu hautoki, itabidi sumu ziwemo mwilini. Umenielewa? Kama ni kazi ya kutoa maji, kwa hiyo utakuwa mkojo hupati, maji yanajikusanya na wewe huku unakunywa maji mengine, kwa hiyo utapata athari nyingine kama tunavyoona ya kwenye mapafu, mwili mzima kujaa, kwenye tumbo unajaa maji, unaweza ikafika hata kwenye moyo. Kwa hiyo ni athari nyingi zinatokea kila kwenye kiungo cha binadamu cha mwilini.
Kuna hatari ya kifo kutokana na figo?
Naam. Tatizo la hatari ya kifo kwa kutokana na figo sio figo lenyewe tunasema ni zile athari.
Mm. Okay.
Kama sumu zimejikusanya kwa wingi zikaenda kuleta athari kwenye ubongo, maanake utachanganyikiwa, utakuwa huna fahamu, unaweza ukapata koma na hatimaye kufariki.
Ndio. Mm. Mm.
Au kama utapata athari za kujikusanya maji mwilini mpaka ikafikia hatua ya kufika kwenye mapafu, utakosa kupumua vizuri. Ukikosa kupumua vizuri, maanake hupati hewa, unapelekea kupata kifo.
Mm. Kabisa. Mm.
Kwa hiyo ni hivyo.
Kinga ni bora kuliko tiba. Ni bora tukawa tuna wanasema heri ya nusu shari kuliko shari kamili. Tufuatilie afya zetu mara kwa mara kuweza kupambana na maradhi haya. Inawezekana, inawezekana hasa tu tukifuatilia haya mambo ambayo tunaambiwa na wataalamu wetu. Tukamalize Dr. Mariam, na vyakula gani sasa vinahitajika hapa kula?
Miongoni mwa vyakula ambavyo vinahitajika kula kwa wagonjwa hususan hawa ambao tayari wameambiwa wana tatizo la figo ni vyakula ambavyo havina madini ya potassium kwa wingi.
Mm. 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 Mm.
Vyakula ambavyo havina madini ya potassium kwa wingi.
Sawa sawa.
Kwa mfano, tunawazuia wagonjwa kutumia sana ndizi kwa sababu ndizi ina amount ya potassium kwa wingi.
Mm. Ndizi gani, mbivu au mbichi?
Ndizi mbichi, mbivu, zote.
Okay.
Ndizi kama ndizi
Kwa mgonjwa sasa.
ina potassium, madini ya potassium mingi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Na katika televisheni yetu hapa tunaona kuna okay.
kwa sababu vyakula vingi kama tunavyoona kwenye picha, vyakula vingi vya makopo vina chumvi kwa wingi na hiyo madini ya potassium.
Okay.
Kwa hiyo vyakula vya makopo kwa wagonjwa ambao tatizo la figo tayari limewapata, hatuwashauri kutumia.
Ndio.
Pamoja sio hivyo tu, labda kama maharage au nini, ni vyakula hata labda maziwa, sijui juice zile za kwenye boxi boxi sio nzuri kutumia kwa wao, kwa sababu pia kuna zile preservative chemicals wanazoziweka ambazo zitaathiri figo lao.
Se? Mhm. Okay.
Pia kama unatumia mafuta, basi inabidi kutumia mafuta ya sunflower au olive oil.
Au tunaambiwa mafuta ya mbegu. Mm.
Mafuta ya sunflower au olive oil basi. Hatushauri kutumia mafuta aina nyingine.
Kwa nini tutumie mafuta haya? Labda yanamsaidia nini?
Sio kwamba yanamsaidia, lakini yana content ambazo zinaweza zinamsaidia mgonjwa mwilini, lakini pia kwa sababu hayana fatty acid kwa wingi tofauti na mafuta mengine.
Okay. Sawa sawa. Nilitaka kufahamu hilo tu. Sawa sawa. Hapo tunaona mafuta ya olive lakini pia na sunflower.
Ya olive au sunflower, na vyakula vya kama labda madafu, maji ya dafu na dafu lenyewe lina potassium.
Mm. Mazuri nayo pia halifai kwa mgonjwa.
No, halifai kwa mgonjwa ambaye ana tatizo la figo.
Okay.
Ukiangalia kwenye matunda kuna tungule, tungule ina potassium kwa wingi, kwa hiyo sio nzuri kutumia kwa mgonjwa wetu.
Kuna parachichi, avocado le.
Ndiyo.
Parachichi sio zuri kutumia kwa wagonjwa wetu. Kwa upande wa matunda tunawashauri wagonjwa wetu kutumia matunda aina tatu tu.
Nayo ni
Nayo ni apple,
okay.
Vitango pamoja na tikiti.
Vitango, sawa. Tikiti ni zuri kwa okay.
Tikiti maji, naam, ni zuri. Lakini hapo hapo kwenye tikiti, kwa sababu tikiti peke yake lina maji mingi lile. Kwa hiyo kiwango pia cha tikiti ni kiwango gani anachotakiwa kula. Kama ni vipande, labda vipande viwili au vitatu. Kwa sababu miongoni mwa sheria za vyakula kwa hawa wagonjwa wa figo pia ni kuto kutumia maji kwa wingi.
Ndio.
Kwa hiyo tunawashauri kwa siku kutumia maji sio zaidi ya lita 1. Umenielewa? Kwa hiyo tikiti akila nusu tikiti manake ameshakunywa maji mingi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tikiti inaruhusiwa kutumia, lakini kiwango hicho iliwe ni kidogo.
Kiwango kidogo. Sawa sawa.
Kwa hiyo lita 1 ya maji kwa siku, lita 1 hiyo unajumuisha labda kama kanywa supu kidogo, maji ya kumezea dawa, maji kaona kiu, uji, vyote vile kwa pamoja siku nzima iwe ni lita 1 tu kwa mgonjwa ambaye tayari
Kwa mgonjwa wa figo. Ila kwa watu ambao hatujaingia katika hatari hiyo, lita 2.5 mpaka 3.
mpaka 3. Naam.
Sawa, nikushukuru sana Dr. Mariam Hamad kwa elimu hii. Lakini pia kuna elimu, unahisi kama elimu ipo kwa jamii jinsi ya kunini? Bado
Bado haijafikia jamii nzima kuelimika vizuri kuhusiana na mambo ya afya na kwa kiujumla, yani afya kiujumla, na hasa kwenye upande huu wetu wa mafigo pia elimu haijawa, ndo tumo katika kutoa elimu ili jamii.
Ndio. Bado elimu haija, jitihada zinafanya. Elimu inahitajika hasa kwa jamii na hasa kwa vijana. Bwana, mimi nitakuwa mmoja kati ya mabalozi kuhakikisha vijana wenzangu, wafanyakazi wenzangu, nawaambia tufanye mambo haya, tufuatilie afya zetu, tujitahidi kunywa maji kwa wingi.
Tashukuru sana.
Watu tunashinda hapo, unakuta labda masaa 8, masaa 11, kuna wengine wanatoka mpaka usiku, unywaji wa maji unakuwa ni hafifu.
Mdogo sana.
Kwa hiyo ni bora kuwa balozi kwanza mimi, lakini pia tunatamani elimu hii wataalamu wetu itoke hasa hasa kwa jamii. Nikushukuru sana na karibu sana kwa mara nyingine tena Zanzibar Cable Television.
Asante sana, asante sana.
Mtazamaji, kumbuka tu kipindi ni Afya Kwanza, na leo tulikuwa tukiangalia maradhi ya figo. Nilikuwa niko na Dr. Mariam Hamad kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja. Huyu ni daktari bingwa wa maradhi haya ya figo. Kipindi hiki kimeshirikiana kwa uzuri kabisa na taasisi mbalimbali, tukiangalia ZOP, Zanzibar Outreach Program, ni taasisi ambayo inajishughulisha na kutoa misaada kwa jamii, lakini Zanzibar Cable Television, Mnazi Mmoja Hospital, lakini pia Medical Fact wamewezesha kukufikia mtazamaji popote pale ulipo kupitia kituo chako bora kabisa. Lakini kwa upande wa waandaaji, Hadija Hassan mtangazaji, lakini pia Kadol amesimama vyema kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri, si wazuri, Khator pamoja na Fido kwa udhamini mkubwa kabisa wa Zanzibar Cable, ZOP, Mnazi Mmoja, Medical Fact. Nacheka kwa sababu nimwambia nitakuwa balozi wa kuambia kwamba wanywe maji kwa wingi sana. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Zanzibar Cable Television.
Naitwa Dr. Mariam Mohamed Hamad, ni daktari bingwa wa maradhi ya figo hapa hospitali ya Mnazi Mmoja. Napenda kuchukua nafasi hii kuwaelimisha wananchi kwa ujumla kuwa matatizo ya figo yapo, tujitahidi kujikinga na maradhi ya figo. Katika kujikinga na maradhi ya figo tunatakiwa tujidhatiti kujikinga na kupata maradhi ya sukari na maradhi ya presha, kwa sababu haya ni miongoni ya maradhi makubwa ambayo yanasababisha kupata hitilafu ya figo. Kabla ya kujikinga na maradhi haya, kwanza tunaweza kujua kwamba matatizo ya figo yamegawika sehemu mbili. Kuna ambayo unapata hitilafu ya kufeli kwa figo kwa sababu za ghafla, na kuna ambazo sababu zinapelekea kufeli kwa figo kutokana na matatizo ya sugu ya muda mrefu, kwa mfano tatizo la presha na tatizo la sukari na matatizo mengine.
Kwa hiyo ili kujikinga kutokupata tatizo la figo, kwanza ni kujikinga kutokupata yale matatizo ambayo yanopelekea hitilafu ya figo. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuwaelimisha wananchi kuwa tujitahidi kutokutumia dawa ovyo bila ya maelekezo ya madaktari. Tujitahidi kunywa maji kwa wingi ili kuepukana na maradhi madogo madogo kama ya infection ya njia ya mkojo pamoja na shida nyingine kama labda mkusanyiko wa chumvi chumvi, ili kutokuzuia kutengenezeka kwa vijiwe, kwa sababu shida hizo pia zinasababisha matatizo ya figo. Pia kufanya mazoezi mara kwa mara, ikiwezekana kwa wiki angalau mara 3 kwa wiki, kuchukua nafasi ya dakika 30 mpaka 35 kwa muda wa siku, yani dakika 30 kwa siku, kwa wiki mara 3 mazoezi. Kutokutumia mafuta kwa wingi pamoja na kutumia sigara kwa muda mrefu au kutokutumia sigara kabisa, pamoja na kutokutumia dawa za mitishamba hususan za muda mrefu. Pia wakati umegundulika na tatizo la presha au tatizo la sukari, kuendelea kufata maelekezo ya madaktari kwa kutumia dawa unazopewa hospitalini pamoja na kujikinga na vile vitu ambavyo unaambiwa usitumie. Nadhani ukifata masharti ya madaktari, matatizo ya figo hayawezi kukufika, na yakikupata inatakiwa uwe makini kufata masharti ya vyakula pamoja na dawa na sahihi ambayo ni kusafisha damu na kupandikiza kwa figo. Dalili za ugonjwa wa figo inategemea kama ni tatizo la figo ambalo limetokezea ghafla au ni tatizo sugu la figo. Lakini mara nyingi kwa upande wa tatizo sugu la figo huwa hakuna dalili za kuonekana. Mara nyingi mgonjwa mpaka atakapoumwa na shida nyingine katika vipimo ndo anagundulika, au kama ataanza kuwa na dalili, basi dalili kubwa ni kuvimba miguu yote miwili, kuvimba miguu na kutapika sana, yani kila unachokula unatapika, kupumua kwa shida, kuto kupata usingizi vizuri, kuchoka mara kwa mara, kupungukiwa kwa damu. Kwa hiyo unaweza ukapata dalili ambazo zinakupelekea kuonesha kwamba wewe ni mgonjwa ambaye umepungukiwa na damu. Dalili zipo nyingi, inategemea na system gani imekuwa affected, imeathirika. Kwa hiyo kama ni system ya chakula ndo utatapika, huna hamu ya kula, unaweza ukaharisha sana. Kama ni ubongo umeathirika, kwa hiyo unaweza ukakosa usingizi, unachoka mara kwa mara, unasahau sana na hata kupoteza fahamu au kuchanganyikiwa.